Right now kwenye exclusive interview, Chidy Benz.
Yeah, Chidy Benz hapo kutoka La Familia na uko ndani ya AyoTV na millardayo.com yo. Peace.
It is what it is, man. What's up?
It is what it is. Kama kawa inakuwa.
Ni aje?
Yeah, poa poa.
Umetoa ngoma mpya right now?
Aha.
Ni moja kati ya ngoma ambazo zinawapa watu nguvu sana waendelee kusurvive na haya maisha.
Yeah.
Inaitwa Na Kaza Roho.
Akaza roho. Aha.
Kuna story behind hii ngoma.
I know ni maisha ya kawaida ya kila mwananchi anayoishi ni kwamba chochote unakutana nacho njiani, jitahidi kukaza moyo, kukaza roho na kuendelea na maisha mengine yanayoendelea.
Chido.
Yani don't give up, endelea tu, don't give up.
Lakini kuna kitu ambacho kilikufanya uiandike.
Yeah, ni maisha ambayo mimi naishi ya kila siku ya jinsi yanavyobadilika, na nimepata picha kwa watu wengine wanavyoishi nao pia na maisha yao yanavyobadilika. Kwa hiyo nikaona ngoja niandike kitu kwa idea hiyo kwamba watu wasife moyo, usife moyo hata siku moja, hata siku moja.
Uliandika kwa muda gani?
Nimeandika kwa siku moja, siku moja nimeandika.
I say, na ulikuwa kwenye mazingira gani?
Nilienda studio THT nikapewa beat. Baada ya hapo, no, sikupewa beat, nilisikiza beat then nikaenda nyumbani nikaandika kitu design na ile beat then nikaenda nikarekodi. Nilikaa tu home nikachora.
Okay.
Yeah.
Na ulikuwa kwenye hisia gani? Ulikuwa kwenye moment gani?
Nilikuwa fresh kabisa, sawa kabisa, yani sijatumia chochote wala sina hali yoyote nayoiwaza zaidi ya kuandika wimbo na kuimagine beat inavyopiga.
Okay.
Yeah.
Na ni single ambayo inazungumzia maisha na mapito pia.
Yeah.
Ndani ya hii miaka 5 kuna mapito gani makubwa ambayo umeyapitia, ni historia, ni kumbukumbu kwako?
Sasa kuna vitu vingi ambavyo nimevipitia, kuvisema vichache nitakuwa naona gere kwa nini sivyo vingine sijavisema, lakini ndani ya miaka 5 nimepitia matatizo mengi sana, nimepitia vitu vingi sana, nimevuka step nyingi sana na nimebadilika. You know? Yeah, ndani ya miaka 5 nimebadilika.
Okay.
Yeah, nimebadilika.
Sawa, unaweza kuzungumzia makubwa, matatizo makubwa kidogo?
Matatizo makubwa ni kutokuelewana maybe na watu ambao wamekukaribia. Mara nyingi unakuwa unafanya kazi peke yako, unafanya vitu vyako peke yako, lakini unahitaji kukaa sometimes na watu wengine ambao wanaweza kukushauri. Sasa unapishana na watu wale ambao wanaweza kushauri na kwa kutokuelewana kwa hapa na pale. Saa zingine labda wewe mwenyewe pia kwa kutokuwa vizuri kiakili, ki wewe mwenyewe, ki life ambayo unaishi maybe na vitu vyako ambavyo unafanya. So nimepitia vitu vingi.
Okay. Chidy, kwenye interview na XXL ulikiri kwamba ulikuwa unatumia dawa za kulevya na umeacha.
Yeah.
Kwa ufupi tu, uamuzi wa kuacha ulitokana na nini?
Uamuzi wa kuacha kutokana na kwamba nilikuwa navuta kwa muda ambao nilikuwa navuta na hakuna mtu ambaye alikuwa anajua, and nimeona kwamba kuliko hao watu wengine wanavyotangaza kuacha au nini. Mimi naweza nisitangaze nimeacha, lakini kwa mara moja naweza nikawaambia watu kama kuna mtu yote ambaye anajihusisha nayo aachane nayo, kwa sababu ni kitu ambacho sio kizuri, ni kitu kibaya sana, na isiwe big deal sana, kwa sababu watu wanafanya vitu vingi ambavyo ni matatizo, lakini pia hata tuwa judge kwamba kwa sababu wale wanafanya vitu vingi. Cha msingi ni kwamba watu kuondokana na kile ambacho unajua ulikiingia na hakikufai katika mwili wako au maisha yako, ondokana nacho, kwa sababu kuzaliwa nacho umekiingia tu kidunia, unajua.
Okay. Unakiri umebadilika.
Yeah.
Kubadilika kwako kumebadilisha pia aina ya marafiki na watu wanaokuzunguka?
Marafiki zangu ni wale wale, kwa sababu marafiki zangu hawakuwahi kufanya kitu kibaya, ila tu nimebadilisha mwenendo ambao labda nilikuwa naishi zamani, ni usela, ugeto, nini nini nini. Yeah. Kwa hiyo nimebadilisha vile mimi kama mimi, lakini washikaji zangu hawakuwa wanasababisha mimi nifanye kitu chochote kibaya. Kwa hiyo washikaji zangu wamebaki washikaji zangu, ila sana sana nimekuwa naishi kwa kuangalia sana, kwa kuwa makini sana, kwa ku take care.
Okay. Sawa, kwa kumalizia exclusive interview na AyoTV pamoja na millardayo.com, Chidy Benz, kwa kuainisha tu, unaweza kusema matatizo makubwa matano ambayo uliyapitia kwa vichwa vya habari, yani sio kwa urefu, labda utumiaji wa dawa za kulevya, ukorofi na vitu vingine kama hivyo.
Nimepitia vitu vingi, ukiniambia niseme vitu vitano. Anyway, ulevi wa najumlisha vitu vyote ambavyo vinamlevya mtu na unakuwa hauko kwenye control sometimes. Marumbano baina ya mtu mmoja na mwingine, au mimi na mtu Yeah, usela umenikosti kwa kiasi fulani kwa sababu nimekuwa ni mtu ambaye nimeuchukulia tofauti, so na wenyewe umenipeleka tofauti kwa muda huu ambao nimekuwa hivyo. And amani kwamba kwa muda mwingi nimekuwa nikiishi maisha ambayo hayana amani amani, kwa hiyo nilikuwa nakosa amani, roho ilikuwa imebanwa sana, ilikuwa iko tight, so unahitaji ku breathe kidogo.
Okay.
So now nahisi tunakuwa kama kucha, so na mimi
Okay.
nakuwa kidogo.
Bwana, shukrani sana Chidy Benz kwa time yako kwenye AyoTV pamoja na millardayo.com.
Hey, yo, yo, it's AyoTV, no Millard Ayo, Millard Ayo, hey, hey, yo, yes, yes, yo. Na Chidy Benz took a love for me, peace and love, yo.